Tunaona kwamba Daming alijeruhiwa na tukio lile linaenea kote kwenye vyombo vya habari. Daming anapelekwa hospitalini, Shenkai na F3 pia wapo hapo. Shenkai yuko katika hali mbaya sana, analia bila kujizuia. Meo anamjali. Shenkai anasema kwa Meo, nilikuwa na tamaa sana, ndiyo maana mbingu zinatuadhibu. Mao anaeleza, huu si adhabu, bali ni mtihani, unatakiwa kupita mtihani huo ili uwe na furaha baadaye. Kisha polisi wanafika hospitalini na kuambia F3 kwamba mtu aliyemchoma Daming amekamatwa. Alikuwa mfanyakazi wa zamani wa kampuni ya Ming, alifukuzwa kazi kutokana na hasara za kampuni, hivyo alifanya hivyo kwa ajili ya kulipiza kisasi. Upasuaji wa Daming unaisha. Daktari anatoka nje na kumwambia Shenkai kwamba Daming sasa yuko salama. Shiai anafika hospitalini, anaomba msamaha kwa Shenkai akisema mimi ndiye niliyetengeneza mpango na haya yote yametokea kwa sababu yake. Lakini Shenkai anasema sio kosa lako, ulitaka tu kunirudisha pamoja na Daming. Kisha Bi Ming na Bi U wanakuja hospitalini kumwona Daming. Wanaenda kwenye chumba cha Daming. Bi Ming anamwambia msaidizi wake, nipangie safari ya ndege kwenda London. Bi U anamwambia ni muhimu kwenda London sasa. Bi Ming anasema Daming yuko salama sasa, wewe mhudumie. Wanapotoka, Bi Ming anamlaumu Shenkai kwa kila kitu, lakini Shiai anamtetea Shenkai na kumwambia Bi Ming haya yasingetokea kama ungeona mapema tatizo la mfanyakazi wako. Bi Ming hasemi chochote kwa Shiai, lakini anamwambia Shenkai, uliwahi kuniambia kwamba haufai katika dunia yangu, na sasa mimi nakwambia huwezi kamwe kukubalika katika familia ya Ming, hivyo kaa mbali na Daming. Lakini Shenkai anamjibu, sitaenda popote mpaka Daming arudishe fahamu na aniambie niondoke. Kila mtu anasubiri Daming apate fahamu. Siku nyingi zinapita, lakini Daming hapati fahamu. Hatimaye siku moja anaamka, anauliza nafanya nini hospitalini? Hanu anamwambia ulikuwa umejeruhiwa, lakini Daming hakumbuki chochote, anawaangalia wote kama amepoteza kumbukumbu. Baadaye anataja majina ya wanachama wote wa F3. Kisha Shiai anamuuliza athibitishe mimi ni nani. Ming anamuita Shiai Tumba. Daming anamwangalia Shenkai na kuuliza huyu ni nani? F3 wanamwambia huyu ni Shenkai, lakini Daming hakumbuki chochote. Kila mtu anashangaa, inawezekanaje Daming amsahau Shenkai ambaye alimpenda sana? Kisha Shenkai anajaribu kumkumbusha mambo yao ya zamani ili akumbuke kila kitu. Anasema ulivunja simu yangu, tulitazama mvua ya vimondo pamoja kwenye roshani ya Kuvya wa, lakini Daming hakumbuki chochote. Shenkai anapata msongo mkubwa na kusema huwezi kunisahau, lazima unikumbuke, hata ukinisahau nitakukumbusha tena jinsi ninavyokupenda. Kisha anapaza sauti, mimi ni Shenkai, nitakuwa na wewe daima bila kujali nini. Baada ya kusikia hayo yote, Daming anasema kweli ulisema haya? Kama ulidanganya, wewe ni mbwa. Hii inamaanisha kwamba Daming anajifanya mbele ya wote ili Shenkai akiri mapenzi yake kwake. Mao anasema nilijua ulikuwa unawadanganya wote. Shenkai anachukia sana na kuanza kumpiga Daming, lakini Daming anamzuia. Daming anamshukuru Mao akisema asante kwa kuniokoa kutoka kwa huyo mgeni aliyekuwa anataka kunishambulia, vinginevyo hali yangu ingekuwa mbaya zaidi. Kisha Ding na Shenkai wanabaki peke yao. Ding anahisi kwamba Shenkai bado anamkasirika kwa sababu ya mzaha wake, lakini Shenkai anasema alimjali sana. Anasema maombi yangu ndiyo yaliyokufanya urudishe fahamu, na vile ulivyonisahau ndiyo maana niliogopa sana. Ding anamwambia Shenkai, nitawezaje kukusahau? Sisi ni kama Velcro, hakuna anayeweza kututenganisha. Nje, F3 na Shiai wako pamoja. Hilu anasema Daming na Shenkai wanapaswa kukabiliana na vikwazo vingi kwa ajili ya mapenzi ya kweli. Sheiman anasema mimi singefanya hivyo kwa ajili ya mapenzi yangu, lakini Mao anakubaliana na Hilu na kusema ni mapenzi ya kweli pekee yanaweza kukabiliana na vikwazo na wao pekee hupata furaha mwishoni. Kisha anaanza kuwapa wote ushauri wake kuhusu mapenzi. Shiai anamwambia utapata mapenzi ya kweli maishani mwako hivi karibuni. Baada ya siku nyingi, Shenkai anarudi nyumbani ambapo wazazi wake tayari wamemsubiri. Walikuwa na wasiwasi sana kuhusu Daming, hivyo wanamwambia aende hospitalini kumwona Daming, lakini Shenkai anakataa na kusema kila kitu kiko sawa sasa. Hataki baba yake akutane na mama wa Daming. Baada ya Shenkai kulala, wazazi wake wanazungumza na kufikiria kwamba uhusiano wa Shenkai na Daming hautadumu kwa muda mrefu. Mama wa Shenkai anataka kumwelezea kwamba anapaswa sasa kumchukulia Daming kama rafiki wengine tu. Siku inayofuata, Shenkai anapoenda chuo, waandishi wa habari wanamzunguka na kumuuliza maswali mbalimbali. Shenkai anafanikiwa kuwatoroka na kuingia chuoni. Watu wote chuoni wanamchukulia vizuri sana, lakini Chen bado ana wivu juu ya uhusiano wa Shenkai na Ding. Kwa upande mwingine, Ding anazungumza na Jang kupitia simu ya video na kusema sasa niko sawa. Jang anamuuliza ataje majina yake kuwathibitisha. Ding anasema ni mjinga.
Tu angekuwa kusahau majina. Anamwambia Jang, mtu aliniambia uwezo wangu wa kupona ni kama mbwa. Jang anaelewa kwamba Shenkai ndiye aliyemwambia hivyo. Kisha hospitalini, Ding anamwambia Bu, nataka kuruhusiwa kutoka, nikae hapa zaidi nitakuwa mgonjwa. Anasema pia nitakaa nyumbani kwa Mao kwa sababu sitaki kumkabili mama yangu. Katika tukio linalofuata, Ding yuko nyumbani kwa Mao. Mao anashangaa kumwona hapo na kusema ulipaswa kuwa hospitalini. Ding anasema uwezo wangu wa kupona ni kama mbwa. Baadaye Ding anamwambia Mao, nataka kumuoa Shenkai. Mao anafurahi sana kusikia hilo, lakini anasema Shenkai hatotaka kuharibu uhusiano wako na mama yako kwa ajili yake. Ding anasema nina mpango wa siri ambao tayari nimeufikiria. Mao anauliza mpango gani huo, lakini Ding hasemi, ni siri, sitakwambia sasa. Baadaye dukani, bosi wa Shenkai anamuuliza kwa nini Xiao hakuja kazini leo. Shenkai anamwambia ameenda klabu ya chai, anataka kuleta bidhaa mpya kwa ajili ya duka. Kusikia hivyo,
Bosi anavutiwa sana na kumsifu Xiaoyu na Shenkai kwa kiwango kikubwa. Kwa upande mwingine, tunaona Xiaoyu ambaye amejiunga na klabu ya chai na Xianan pia ni mwanachama wa klabu hiyo. Lakini Xiaoyu hamtambui kwa sababu amebadilisha jina lake kutoka Xianan hadi jina la kisasa Xiaoou. Xiaoyu na Xianan wanafanana sana kwa sura na pia tabia zao zote ni za kiume zaidi. Wanakuwa marafiki wa karibu sana tangu kukutana kwao kwa mara ya kwanza na wanapiga picha pamoja. Baadaye Shenkai na Xiaoou wako pamoja, wanapanga kusherehekea sherehe kwa ajili ya kupona kwa Daming. Shenkai anamwalika Xiaoyu, lakini Xiao anasema nitakutana naje na Huan pale? Shenkai anamwelezea unapaswa kumchukulia Huan kama rafiki tu. Tunaona kwamba F4 na marafiki wote wa Shenkai wanasherehekea sherehe kwa ajili ya kupona kwa Daming. Katika sherehe hiyo, Daming anapokaribia kunywa, Shenkai na Xiaoyu wanafika. Shenkai anamzuia akisema bado hujapona kabisa, na anakunywa yeye badala yake. Anakunja uso na kusema sipendi kabisa ladha ya kinywaji hiki. Kisha Daming anawashukuru wote akisema asanteni marafiki zangu kwa kuniunga mkono katika nyakati zangu ngumu. Xiaoyu anakaa mbali kidogo kwenye sherehe akimkwepa Huan. Huan analiona hili na anamkaribia, anaomba msamaha na kuuliza bado sisi ni marafiki? Xiaoyu analibu bado sisi ni marafiki wazuri. Shenkai anawaangalia akionekana kutopenda Huan kuzungumza na Xiaoyu. Daming anamwambia Shenkai, nataka kutumia muda wa faragha na wewe. Shenkai anakubali na wote wanaondoka kwenye sherehe. Nje, Daming anamkumbatia Shenkai na wanatumia muda mzuri. Wakati huo huo, John anamwambia Xiaoyu, ulinitafutia majengo mengi, sasa nataka kukufanyia kitu. Xiaoyu anajibu, nimejiunga na klabu ya chai, nataka uje pamoja nami na ufundishe kama mwalimu. Siku inayofuata, Huan na Xiaoyu wanaenda darasani ambapo Huan anakutana na Xianan. Wanaendelea kuangaliana. Sheman anamkaribia Xianan na kusema, tumekutana baada ya muda. Xiaoyu anatambua kuwa Xianan ndiye mpenzi wa kwanza wa Huan. Baadaye darasani, Xianan anasikitika na hawezi kumkabili Huan, kwa hivyo anatoka nje, analia na kusema bado nampenda. Baada ya darasa, Huan na Xiaoyu wanaenda kwa Xianan. Xiaoyu anasema, nimesikia kuhusu wewe kutoka kwa Huan. Kisha Huan anauliza, utakubali kutoka na mimi? Xianan anamuomba Xiaoyu aende nao, lakini anakataa akisema, sitaki kuingilia katikati yenu wawili. Huan na Xianan wanakuwa pamoja, wanakumbuka yaliyopita. Huan anaomba msamaha akisema, samahani, sikuja paa uliponiita zamani. Anauliza, tujaribu tena, je, utakuja tena? Xianan anakubali. Baadaye kazini kwa muda, Xiaoyu anamwambia Shenkai, nilimsaidia Huan kumpata mpenzi wake wa kwanza na sasa wako pamoja. Shenkai anasema, umejiumiza wewe, lakini anamfariji akisema, utapata mwenza bora zaidi kuliko Huan. Xiaoyu anajibu, hapana, Huan ni mkamilifu kwangu. Wakati huo huo, Biming anampigia simu BU kuhusu Daming. BU anadanganya akisema Daming bado yuko hospitalini na anaendelea kupona. Baadaye Xianan anakutana na Xiaoyu na kusema, Huan ameniambia nije paa lile lile. Xiaoyu anajibu, hiyo ni habari njema, lakini kwa nini unaniambia? Xianan anasema, najua unampenda Huan. Kusikia hivyo, Xiaoyu anatambua kuwa Huan anataka kuanza upya uhusiano wake na Xianan na jambo hili linamhuzunisha sana. Anaenda kwa Shenkai, anamkumbatia na kusema, nina huzuni sana, huku akilia. Baadaye, ili kupunguza huzuni yake, Xiaoyu anaimba katika mgahawa. Anakaa hapo kwa sababu hata nyumbani hakuweza kulala. Shenkai ana wasiwasi sana na kumpigia simu Daming. Wote wawili wanaenda mgahawani na kumuunga mkono Xiaoyu. Wanasikiza wimbo wake wa huzuni na kukaa naye usiku mzima. Mwishowe, Xiaoyu analala hapo bado akiwazia kuhusu Xianan na Huan. Daming anamshauri akisema, usifikirie sana, hakuna aliyeona siku zijazo na chochote kitakachokuwa kitakuwa. Wakati huo huo, Xianan na Huan wanafika katika jengo na wanaanza kupanda ngazi kuelekea. Xianan anachoka na kusema, nimechoka. Huan anasema, ulikuwa dhaifu tangu utoto, lakini bado ulikuwa unakimbia na kuruka. Xianan anajibu, nilijua Huan yuko na mimi Na atanitunza. Wanaendelea kupanda. Asubuhi, Xiaoyu anawashukuru Daming na Shenkai akisema asanteni kwa kukaa nami usiku mzima. Wakiwa wanakaribia kuondoka, Xiaoyu anapokea simu kutoka kwa Xianan anayemwalika kwenye paa. Anakubali, lakini anajiuliza kwa nini ananiita wakati tayari yuko na Huan. Xiaoyu anapofika juu ya paa, anamkuta Huan peke yake, Xianan hayupo. Huan anamwambia kila kitu kimekwisha kati yetu. Kisha kumbukumbu inaonyeshwa Huan na Xianan walikosa ile nafasi. Xianan anasema hii ni ishara, tangu tukutane tumekuwa tukiongea kuhusu yaliyopita tu. Huan anaomba msamaha akisema samahani, sikuja hapa miaka 5 iliyopita. Nilikosa nafasi ya kipekee maishani mwangu pamoja na wewe. Xianan anajibu tunapaswa kusonga mbele na nafasi yako ya kipekee sasa ni ya msichana mwingine. Huan anakiri miaka 5 iliyopita sikuweza hata kueleza hisia zangu kwako. Xianan anajibu nilikuwa nampenda sana pia, lakini sasa hapana. Umekuja leo kwa sababu ya hatia, sio kwa sababu unanipenda. Kurudi sasa, Huan anamwambia Xiaoyu, Xianan amegundua hanipendi tena na sistahili mapenzi ya mtu yoyote. Kusikia hivyo, Xiaoyu anajibu hiyo si kweli, ninampenda na hakuna mtu mkamilifu, hata mimi nina mapungufu mengi. Kusikia hivyo, Huan anasema wewe hunivutia kila mara. Xiaoyu anasema ulikosa nafasi yako ya kipekee kwa sababu ya matatizo yako, lakini sasa tuna nafasi yetu ya kipekee na sitaki kuikosa. Kisha anamsogea na kumkisu Huan kuashiria mwanzo wa uhusiano wao mpya. Kwa upande wa pili, Shenkai ambaye hakulala usiku mzima kwa sababu ya Xiaoyu anaonekana mchovu sana. Daming anamwambia kwa nini usiende chumbani kwangu tukalale pamoja? Shenkai anakataa. Kisha Xiaoyu na Sheiman wanaenda darasa la chai.
Xiao ameachiwa zawadi. Zawadi hiyo ni mwanasesere anayefanana kabisa na Huan. Pamoja na hiyo, Xianan ameandika barua. Anaomba msamaha katika barua hiyo akisema, samahani, sikuweza kukupa zawadi hii mwenyewe. Nimeacha kazi yangu ya baada ya kuhitimu kwa sababu yako. Nilikutana tena na Huan. Nilimtengenezea mwanasesere huyu Huan zamani, lakini sasa mwanasesere huu unakustahili wewe. Baadaye tunaona Xianan anaenda dukani na kuagiza kahawa badala ya chai. Hii inaonyesha kwamba Xianan ameacha kabisa mambo ya zamani kuhusu Huan na anaendelea mbele na maisha yake. Kisha tunaona Daming na Shen Kai wakila chakula cha mchana kwenye mgahawa. Shen Kai bado anaonekana kuwa na mawazo mengi kuhusu Xiao. Daming anamuuliza, kwa nini kila mara unafikiria wengine? Shen Kai anajibu, haya yote yametokea kwa sababu ya rafiki yako Huan aliharibu maisha ya Xiaoyu. Kisha Daming anamuuliza Shen Kai, utanioa? Shen Kai hatoi jibu la moja kwa moja, lakini watu waliokaa karibu nao wanasikia mazungumzo yao na wanafikiri Daming anamposa Shen Kai. Shen Kai anasema, nani huposa katika sehemu kama hii? Daming anasema, mwaka mpya wa Kichina unakuja na nitaenda kijijini kwenu kukutana na wazazi wako. Lakini Shen Kai anajibu, bado sijakubali. Daming anasisitiza, sitakubali ukatae, na anawaambia watu wote waliopo mgahawani, Shen Kai amekubali kuniolewa na leo mimi ndimi ninayotoa chakula. Kila mtu anaanza kuwapongeza Daming na Shen Kai. Baadaye nyumbani, Shen Kai anajisikia furaha kuhusu mazungumzo ya ndoa. Kengele ya mlango inalia na anagundua kwamba Daming ametuma maua kwa ajili yake. Shen Kai anafurahi sana na kuanza kuihesabu maua, lakini haijalishi anayehesabu mara ngapi, kuna maua 59 tu. Anampigia simu Daming na kusema kuna ua mmoja limekosekana. Daming anajibu, haiwezekani, lazima umehesabu vibaya. Kisha kengele ya mlango inalia tena na Daming anaonekana akiwa na ua mmoja mkononi. Anasema, nilitaka kukupa huu mwenyewe, ndio maana nilituma ua mmoja pungufu. Shen Kai anafurahishwa sana na kitendo hicho cha Daming. Siku inayofuata, Shen Kai anamwambia Xiao nyumbani kuhusu maua hayo. Xiao naye anashiriki kwamba wao na Huan sasa wako kwenye uhusiano rasmi. Shen Kai anataka kumuuliza maswali mengi kuhusu hilo, lakini anapoona jinsi Xiao alivyo na furaha, anaamua kutouliza chochote. Baadaye Shen Kai anamuona Meo akipiga fidali kama alivyofanya mara ya kwanza alipomuona. Anamwambia, nitaikosa sana chumba cha muziki yako nitakapoondoka. Meo anamuuliza, je, umekubali ombi la ndoa la Daming? Shen Kai anasema ndiyo, lakini Meo anaona wasiwasi kwenye uso wake. Anamwambia, usifikirie sana, kila kitu kitakuwa sawa. Kisha tunaona Daming anaenda nyumbani kwa Shen Kai pamoja naye kwenye zungumza kuhusu ndoa yao. Hivyo basi mama wa Shen Kai anakataa kuruhusu wao kuoana. Baba wa Shen Kai anajaribu kutuliza hali akisema ni mapema sana, Shen Kai bado hajahitimu. Mama wa Shen Kai anasema unataka mama yake asiingilie ndoa hii, ndio maana unampunguza. Maoni ya mama yake pia ni muhimu kwa ndoa hii, angalau Shen Kai hataweza kumkabili mama wa Daming. Baadaye Daming anaelewa wasiwasi wa mama yake, anasema nitaongea na mama yangu. Shen Kai anajaribu kumzuia, lakini Daming anasisitiza lazima tukabiliane na hili mapema au baadaye, na anampigia simu ya video mama yake. Anamwambia niko nyumbani kwa Shen Kai pamoja na wazazi wake sasa. Anaelezea kuhusu ndoa yao na kuuliza unaturuhusu kuoana? Mama wa Daming anajibu ndoa si mchezo wa watoto, tunahitaji kuipanga vizuri. Nitakaporudi nyumbani tutazungumza. Daming anafurahi akidhani mama yake amekubali, lakini ni wazi kwa sura yake kwamba bado hajakubali kabisa. Baadaye Daming anaenda kwa Shen Kai na mama yake kwenye mgahawa wao wa kijijini. Anajitolea kusaidia, lakini mama ya Shen Kai anasema wewe ni mgeni, huhitaji kufanya kazi.
Daming anasisitiza, mimi si mgeni, mimi ni sehemu ya familia, na anamuita mama. Mama wa Shen Kai anafurahishwa sana. Daming anavaa aproni na kuanza kufanya kazi, jambo linalomshangaza Shen Kai ambaye haamini jinsi alivyomnyenyekevu, hata anampiga picha. Baadaye Daming na Shen Kai wanazungumza. Shen Kai anauliza, je, una uhakika utalala kwenye nyumba yangu ndogo pamoja na baba yangu anayekoroma? Daming anajibu kwa kujiamini, hata kama kuna radi bado nitalala. Kabla ya kulala, baba wa Shen Kai anazungumza na Daming. Anasema, kuanzia sasa unatakiwa kumtunza Shen Kai. Anakasirika haraka, kwa hiyo unahitaji kuwa mvumilivu. Pia wewe ni mrembo sana, kama msichana yoyote atakuposa siku zingine, mkatae na usimuumize Shen Kai. Daming anajibu, sina nia na msichana mwingine yoyote isipokuwa Shen Kai. Mwisho, Daming anamthibitishia kabisa baba wa Shen Kai kwamba atakuwa na Shen Kai maisha yote na atamtunza vizuri. Baba wa Shen Kai anamwamini kabisa. Siku inayofuata, Shen Kai anamwambia Shia O nyumbani kwamba mimi na Daming tutaolewa hivi sasa. Shia Oyu anafurahi sana na kusema kesho naenda kwenye miadio na Huan. Kisha tunaona sherehe ya kuhitimu ikifanyika katika chuo kikuu cha Ming kwa ajili ya F4 na wanafunzi wengine.
Wanafunzi wanahitimishwa, Fo wanapongezwa na Huan anaitwa jukwani kutoa hotuba kwa niaba yao. Sheiman anawaambia wote, nina marafiki watatu muhimu sana katika maisha yangu. Tulisoma pamoja na tulikuwa pamoja. Anashiriki kumbukumbu za chuo na kusema, nina bahati sana kuwa na marafiki kama hawa watatu. Sisi si marafiki tu, sisi ni kama ndugu. Baada ya sherehe, Shen Kai anagundua kwamba Daming amevaa zile zile viatu vya kijani alizovaa siku yake ya kwanza chuoni, zile zilizomfanya avunje simu yake. Shen Kai anauliza, kwa nini umevaa viatu hivi vya kijani? Ding anajibu, nilifikiri usingeweza kuniona kwenye umati mkubwa kama huu, ndio maana nimevaa viatu hivi. Huan na Huan wanaanza kuwatania Daming na Shen Kai kama kawaida, wakiwacheka wote wawili. Marafiki wa Ding wanafurahi sana kuhusu ndoa yake inayokuja na Shen Kai. Wanataka kufanya sherehe ya kuaga ubachelor kwa Daming. Wanamwambia Shen Kai kwamba kesho Daming atakuwa nao na anakubali. Huan na Meiyu hata hivyo wanahisi huzuni kwa sababu bado ni wasio na wenzi. Lakini Huan anasema, nina furaha sana kwa sababu leo ninaenda kwenye miadi na Xiao. Sheiman anataka msaada wao kwa ajili ya miadi yake, lakini wanatoa visingizio na kuondoka. Kisha Chen anafika na Huan anamuomba msaada kwa miadi yake. Daming na Shen Kai wanatembea pamoja. Ghafla Shen Kai anagongana na mtu na kuanguka. Anainuka haraka kwa aibu, kihofia kuwa kuna mtu amewaona. Daming anagundua kwamba kiatu cha Shen Kai kimechanika, hivyo anambeba mgongoni na kumpeleka kununua viatu vipya. Shen Kai anaenda dukani kwamba mwenye duka tayari anamfahamu kwa sababu hununua viatu mara kwa mara hapo. Baada ya kupata viatu vipya, Shen Kai anaenda jumba la Daming kutoa vipimo kwa ajili ya gauni lake la harusi. BU anachukua vipimo na Shen Kai anahuzunika kidogo kwa sababu anahisi amenenea. BU anamfariji akisema, nitakutengenezea gauni bora zaidi, utaonekana mzuri sana. Kisha BU anauliza, leo utakaa chumbani pamoja na Daming? Shen Kai anaona aibu kusikia swali hilo. Daming anafika na kumvuta Shen Kai aende naye. Wakati huo huo, Xiao na Huan wako kwenye miadi. Xiao analeta keki kama zawadi kwa Huan. Huan anasema, nyinyi wasichana mnapenda sana vitu vitamu. Xia Nan pia alipenda sana keki. Kusikia jina la Xia Nan, Xiao anahisi vibaya kidogo, lakini haonyeshi. Ingawa Huan hapendi vitu vitamu, anakula keki ili kumfurahisha Xiao. Xiao anauliza, zawadi yangu iko wapi? Lakini Huan anajifanya amesahau, jambo linalomfanya Xiao ahuzunike kidogo. Hata hivyo, inaonekana Huan alikuwa amepanga jambo maalum kwa ajili yake. Anampeleka Xiao kwenye jengo lile lile ambapo Hanu aliwahi kupanga mwanga wa taa unaounda undo la hoyo linalowaka. Huan anaangalia jengo, lakini taa hazijawaka bado. Akiwa amechanganyika, anajitenganisha kidogo kumpigia Chen simu ambaye alimpa jukumu hilo. Chen anasema huenda taa hazijawaka kwa sababu ya tatizo la muunganisho. Huan anakasirika akifikiri miadi yake imeharibika kwa sababu ya Chen. Kwa upande mwingine, Chen na Li nao wako pamoja kujiuliza kwa nini taa hazijawaka. Chen anamkaribisha Xiao na kusema, nimekuletea maua haya, lakini Xiao haonyeshi kujali sana maua hayo kwa sababu ana furaha tu kuwa pamoja na Huan. Ghafla moyo unaanza kuwaka kwenye jengo. Huan anaonekana kushangaa na Xiao anaona taa hizo akisema, hakika kuna mwanamume amefanya hiki kumshangaza mpenzi wake. Anaanza kupiga picha za jengo na kusema kwa Huan, tunapaswa kumshukuru aliyefanya tuone kitu hiki. Sheiman bado anafurahi kwa sababu yeye ndiye aliyepanga kila kitu, lakini Xiao anadhani ni mtu mwingine. Katika hali hiyo ya kimapenzi, Sheiman Anaonekana amepotea mawazoni, hivyo Xiao anamkumbatia na kumbusu. Wakati huo huo, Chen na Li nao wanabusiana kuashiria mwanzo wa uhusiano wao wa mpya. Baadaye, Ding anamshangaza Shen Kai kumpeleka mahali pale pale walipotazama mvua ya vimondo. Daming alimpa mkufi na kupamba eneo hilo kwa maua na mishumaa. Daming anamwambia Shen Kai, nataka kukupa kumbukumbu nyingi maalum kabla ya ndoa. Shen Kai anajibu, nitakuwa na wewe maisha yote na sitakuacha. Wanabusiana na kutumia muda mzuri pamoja. Katika tukio linalofuata, Xiao yuko katika duka la chai. Meneja wake anamwambia, tunafungua tawi jingine la duka hili la chai. Kwa kuona bidii yako, ninakufanya wewe ni meneja wa duka hili. Baadaye, 44 wanafika dukani kwa ombi la Sheiman. Wamekuja kumuungana mkono Xiao katika siku yake ya kwanza kama meneja na kutangaza duka la chai kama walivyofanya awali. Mwisho, Xiao analeta vinywaji kwa upande wake na kuwahudumia wote. Kila mtu anataja ladha anayotaka. Daming anasema ladha isiyokuwa sahihi na Shen Kai anamrekebisha. Hanzu anasema, nani angefikiri kwamba huyu Shen Kai mwenye macho makubwa na msichana mfupi atakuwa mzuri na mrembo hivi? Meo anaongeza, ningependa kumbusu Shen Kai kwa sababu nikienda nje ya nchi sitaweza hata kumwona. Kila mtu anashangaa kusikia hivyo, hasa Ding ambaye anakasirika sana. Kisha Meo anambusu Shen Kai kwenye paji lake. Kuona hivyo, Ding anaanza kumpiga Meo. Huan anataribu kumtuliza akisema, ni sawa tu, Meo amembusu tu. Daming anajibu, sawa basi, nami nitambusu Xiao sasa, na anaanza kumkimbiza Xiao. Shen Kai anamwambia akae chini na Daming anakubali. Kisha tunaona Shen Kai na wazazi wake wakijiandaa kwa sababu Daming na familia yake wanakuja kuzungumza ndoa. Shen Kai ameandaa vyakula vitamu sana. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, Shen Kai anampigia Daming na kuuliza, kwa nini hamjafika bado? Badala ya Daming, Bi Ming anapokea simu na kusema, nina shughuli nyingi leo, sitaweza kuja. Shen Kai anajibu, lakini ulisema wewe na Daming mtakuja leo. Bi Ming anaeleza, nilisema hivyo kwa sababu Daming alikuwa pamoja na wewe wakati huo, na kama ningekataa angefanya jambo baya na kujuta baadaye. Lakini sasa Daming yuko pamoja nami na hatakuja kwako. Ameamua kwenda London pamoja nami na hatakuja tena.
Rudi Shanghai sasa, achana na Ding. Ndoa yako na yeye haitowezekana kamwe. Kusikia haya, Shen Kai anavunjika moyo na kuambia wazazi wake, mama wa Ding ametudanganya, hatokuja sasa. Wazazi wa Shen Kai wanakasirika sana na wanataka kumkabili Bi Ming, lakini Shen Kai anawazuia akisema, mimi na Daming tutashughulikia matatizo yetu wenyewe, sitaki mdhalilishwe, nitalishughulikia hili peke yangu. Kwa upande mwingine, F3 wanajiandaa kwa sherehe ya ubachela wa Daming kwa pendekezo la Huan. Kila mtu anavaa kofia za mbwa na wanaonekana warembo sana. Wote watatu wanamsubiri Daming wakijiuliza kwa nini hajafika bado. Shen Kai anafika na kusema Daming hatokuja hapa. Anaeleza kila kitu kuhusu mama yake na kuongeza, Daming sasa anaenda London na hatorudi tena. Kusikia hivyo, Huan anampigia simu Daming, lakini BU anapokea na kusema, mimi na Daming tuna shughuli, msitupigie tena. Kisha anakata simu. Wote wanashangaa tabia ya BU, lakini alikuwa amedokeza kwamba Daming yuko nyumbani, jambo ambalo F3 wanalielewa. Wakati huo huo, Bi Ming anamtembelea BU na kufichua kwamba BU alikuwa akifanya yote kwa shinikizo lake. F3 wanaamua kwenda nyumbani kwa Daming, na kwa kuwa wanapafahamu vizuri, wanaingia kupitia mlango wa nyuma kama walivyowahi kufanya kabla. Ndani wanakutana na BU anayesema, kwa nini mmechelewa hivi? Nimekuwa nikikusubiri. Anawaambia kwamba Daming amefungiwa chumbani. Tunaona Daming akiwa amepoteza fahamu ndani ya chumba pamoja na Bi Ming. F3 wanapoingia, Bi Ming anauliza, mmeingiaje ndani? Anawadhalilisha F3 akisema, kwa nini alipata marafiki wabaya kama ninyi? Wan anajibu, hata kama sisi ni wabaya, hatuwaumi wanafamilia wetu. Bi Ming anasema, mtakuwa kumi kufikiri kama watu wazima. Meo anasema, unapaswa kukubali uhusiano wa Daming na Shen Kai, lakini Bi Ming anatangaza, sitomruhusu Daming amuoe Shen Kai, Shiai ndiye anayemfaa. Kisha tunaona Shiai akijaribu gauni la harusi pamoja na mama yake. Shiai anasema, Daming hanipendi na hakuna mapenzi kati yetu. Mama yake anajibu, ndoa yenu itanufaisha familia zote mbili. Daming hakupendi, lakini wewe unampenda, sivyo? Hii ndiyo nafasi yako bora. Shiai anasema, simpendei tena Daming, lakini mama yake anaanza kuzungumza matatizo ya biashara ya kampuni ya Ding. F3 wanajadili matukio ya jana. Han Selu anasema labda Bi Ming amechanganyikiwa. Meo anaongeza, labda biashara ya Ding iko karibu kuanguka kabisa, ndiyo maana Bi Ming amekuwa mkali sana.
Tunapaswa kumzuia Daming kufanya chochote sasa ili asije kujuta baadaye. Baadaye F3 na Shiai wanaenda nyumbani kwa Shen Kai. Sheiman anamwambia Shen Kai Daming na Shiai wataoana hivi karibuni. Pia anasema Daming hali wala hanywi chochote, akiendelea hivi atakufa. Tafadhali uende ukaongee naye, hasikii yoyote. Shen Kai anajibu mama yake hatoniruhusu kumuona. F3 wanamuhakikishia ataruhusiwa kukuona. Shen Kai anashangaa kwa sababu hapo awali F3 hasa Meo walikuwa wakimwambia aachane na Daming. Shen Kai anamwambia Shiai, niahidi hutoniita kwenye harusi yako na Daming kwa sababu sasa nimemwachia. Shiai anampeleka Shen Kai kwa Biming. Biming anamwambia Shiai, sasa kwa kuwa utaingia katika familia hii lazima ufuate sheria zetu na usiwe na marafiki wa kiwango cha chini. Anamdhalilisha Shen Kai, lakini Shiai anasema nimemleta Shen Kai ili azungumze na Daming na kumshawishi kwa sababu hasikii yoyote. Mwanzo Biming anakataa, lakini anakubali baada ya Shiai kusisitiza. Shen Kai hatokutana na Daming ana kwa ana, watazungumza kwa umbali. Shen Kai anamwambia Shiai, nataka kuzungumza na Daming peke yangu. Anamuita Daming akiwa nje ya chumba chake. Kusikia sauti ya Shen Kai, Daming anajaribu kusimama na kufika mlangoni, lakini anaanguka. Shen Kai anasema, kwa nini huli kwa ajili yangu? Kwa nini unafanya mambo ya ujinga hivi? Uliniita mjinga kila mara, lakini wewe ndiyo mjinga. Ingawa ni gumu kwake kusema, anamwambia unapaswa kumsikiza mama yako na umuoe Shiai. Mimi sikupenda sana, nilitaka kuoa kwa sababu ya umaarufu na pesa yako. Daming anasikiliza kimya. Shen Kai anaendelea, mwanzo kila kitu kilikuwa sawa katika uhusiano wetu, lakini sasa mambo yamekuwa magumu, siwezi tena kuvumilia. Baada ya kusikia yote hayo, Daming anasema na mjinga hivi, kumbuka zama zetu, jinsi tulivyokubaliana na matatizo yote na hatukuwahi kuachana. Anamwambia, sitowahi kukuacha kwa sababu najua unanipenda na unanijali. Nilikuwa dhaifu kabla, lakini sasa baada ya kuzungumza na wewe nina nguvu. Ukiwa upande wangu nitafanya chochote. Shen Kai anaelewa na kusema, sitodanganya tena, nitakuwa na wewe daima na sitokuacha. Daming anahisi tulivu kusikia hayo. Ingawa kuna uka kati yetu, wanahisi uwepo wa kila mtu. Shiai anauliza, je, Daming amekubali? Shen Kai anajibu, hajakubali. Anamshukuru Shiai akisema, kwa sababu yako nimekuja hapa na kuelewa ukweli, nitakuwa upande wa Daming. Kama hali sitokula pia, asipotoka nitamsubiri hapa. Shiai anasema, usifanye mambo ya ujinga kama Daming. Biming anaongeza, ukifanya hivi usifikiri nitakuonea huruma. Shen Kai anajibu, wewe ndiyo unahitaji huruma. Kisha anaondoka. Baada ya kutoka, Shen Kai anasimama hapo hadi usiku mrefu sana. Bu na Shiai wanapata wasiwasi na mvua inaanza kunyesha, lakini Shen Kai haondoki. Meo anakuja na mwamvuli na kusema, ni usiku mrefu sana, unapaswa kula kitu. Lakini Shen Kai anakataa, sitokula wala kunywa chochote, nitafanya chochote Daming anachofanya, nitakuwa upande wake daima. Hilu na Huan wanakuja, wanajuta kwa nini walimwambia aachane na Daming. Jiang anamwambia mama yake, unawezaje kuwa na moyo mgumu hivi? Daming wala hanywi chochote na Shen Kai amesimama nje kwa muda mrefu, moyo wako ni wajiwe. Biming anajibu, umesahau ulipitia hali hii na yule aliyekupenda alikuacha mwisho. Jiang anasema, hali yangu ilikuwa tofauti na ya Daming sasa ni tofauti. Shen Kai ni jasiri, hatokata tamaa. Biming anasema, sasa ni kampuni ya Ding pekee inaweza kuiokoa familia. Jiang anasema, kwa nini huzai watoto wengine ili kila kampuni inapopata shida wawe wanasaidia? Biming anakasirika na kumpiga kofi. Jiang anasema, wewe ni mwanamke mzuri wa biashara, lakini hutokuwa mama mzuri. Jiang anaenda kwa Daming na kusema, kula kitu, siwezi kukuona katika hali hii. Lakini Daming anasema, sitokata tamaa kama ulivyofanya wewe, nimelichukulia uhusiano huu kwa uzito. Anaongeza, nina furaha kwa sababu Shen Kai yuko upande wangu. Jiang anaamini sasa kwamba Daming na Shen Kai watashinda. Wakati huo huo, F3 wanajadili hasara za kampuni ya Ding, wanataka kusaidia lakini hawapati suluhisho. Meo anakumbuka kwamba Daming alimwambia ana mpango wa siri lakini hakumwambia ni nani. Meo anasema, nahitaji barua pepe ya Daming kwa hili. Kwa upande mwingine, siku nyingi zinapita lakini Daming wala hanywi chochote na Shen Kai bado amesimama pale. Kwa sababu ya mvua, njaa na kiu, hali ya Shen Kai inazidi kuwa mbaya lakini hajakata tamaa. F3 wanapata wasiwasi sana na kujiuliza kama Mungu anawasaidia au anawazuia kuwa pamoja. Meo anafikiri Shen Kai lazima awe na nguvu kwa sababu ana bahati kupata mtu kama Daming anayempenda. Jiang anajaribu tena kumshawishi Biming akubali uhusiano wao lakini anakataa kusikiliza. Kisha Shiai na F3 wanafika. Shiai anasema, nimezungumza na wazazi Wangu, sitoolewa na Daming sasa. Anataka Daming na Shen Kai wawe pamoja. Bi Ming anauliza, unajua unachosema? Shiai anajibu, ndiyo, hata baba yangu anakubaliana. Meo anampa Bi Ming faili linalo mpango wa siri wa Daming. Kisha Bi Yu na Shiai wanamwambia Shen Kai, Bi Ming amekubali, hawatowatenganisha tena. Kusikia hivyo, Shen Kai anaenda kwa Daming, lakini hawezi eti kutembea vizuri, hali yake imekuwa mbaya sana. Kwa namna moja anafika chumbani kwa Daming ambaye alikuwa tayari anamsubiri. Kabla hamfikia, Shen Kai anazimia na kuanguka. Kisha tunaonyeshwa kumbukumbu za Daming na Shen Kai tangu mwanzo. Katika tukio linalofuata, tunaona Daming akiwa mzima kabisa, akielezea wazo lake la biashara lilingeipanua kampuni yetu. Mao alikuwa amefungua neno siri ya kompyuta ya Daming na waligundua mpango wa biashara ndani.
Katika video hiyo, Daming alisema kwamba wakati wa mitihani, Shen Kai alipokuwa akiniuliza maswali na nilikuwa nikitoa majibu sahihi, alikuwa anafurahia sana kwa ajili yangu. Daming alikuwa anazingatia sana biashara yake na alikuwa anafanya kazi kwa bidii kubwa. Hakuwa peke yake katika hili. Bu, Huan na Meo pia walikuwa wakimuunga mkono na kumsaidia kwa njia tofauti. Daming alikuwa amekuwa makini sana kuhusu biashara yake, na katika kipindi hicho alikutana na baba wa Shen Kai kwa sababu yeye pia alikuwa na wazo la kupanua biashara ya kala kote nchini China. Mwisho wa video, Daming hakusahau kumtania Meo akisema, Meo, lazima unafikiria hii ni ya kihisia sana, na video ikaishia hapo. Kumwona Daming anafanya kazi kwa bidii hivyo, Jiang na Bi Ming walifurahi sana, na Bi Ming aligundua kwamba Daming alikuwa amekuwa mwenye kuwajibika zaidi kwa sababu ya Shen Kai. Sasa hakuwa na tatizo tena na uhusiano wa Daming na Shen Kai, na Jiang pia alimsamehe Bi Ming. Kuwaona wote wakiwa na furaha, Bi U pia alifurahi sana. Kisha tunaona Jiang na Bi Ming wakilala. Bi Ming alikuwa amelala kwa siku 7 mfululizo kwa sababu hakuwa na wasiwasi tena kuhusu chochote, ndiyo maana aliendelea kulala. Kwa upande mwingine, Shen Kai pia alikuwa akimsaidia Daming katika biashara yake na kufanya utafiti wa ladha mbalimbali. Daming alianzisha ofisi pamoja na marafiki zake, jambo ambalo lilimfurahisha sana F4. Baadaye Shen Kai aliandaa zawadi kwa ajili ya Meo kwa sababu alikuwa na sherehe ya kuaga na alikuwa anaenda nje ya nchi. Shen Kai alijiandaa na kufika mahali ambapo sherehe ya kuaga ya Meo ilipaswa kufanyika, lakini mgahawa ulikuwa umefungwa. Kisha alimuita Huan na kuuliza, mko wapi nyote na kwa nini mgahawa umefungwa? Huan alijibu, sherehe ya kuaga ya Meo ilikuwa jana na uliikosa. Tulikupigia pia lakini hakupokea. Shen Kai hakuelewa chochote. Kisha aliuliza kuhusu Daming. Huan alimwambia Daming anaenda London pamoja na Meo. Shen Kai alikasirika sana kwa Daming kwa sababu alikuwa anaondoka bila kumwambia. Huan alimwambia, nini kimekupata? Umesahau kila kitu? Wewe na Daming mmeachana. Ulimkataa Daming ndio maana akaamua kumuoa Shiai. Daming anaenda London leo, lazima awe uwanja wa ndege. Shen Kai alikimbia haraka kwenda uwanja wa ndege kumwona Daming, lakini njiani aligongana na mtu na akazimia. Katika tukio linalofuata, Shen Kai aliporudisha fahamu, alijikuta katika sehemu isiyojulikana akiwa amevaa gauni la harusi. Kisha Daming aliingia. Shen Kai alifurahi kidogo kumwona Daming. Daming alisema, ukinisikiliza nitakufanya uwe mpenzi wangu. Shen Kai aligundua kwamba Daming aliwahi kumwambia maneno hayo hapo awali alipokwenda nyumbani kwake. Alihisi kama yayote ni ndoto, kama vile amerudi kwa Daming wa zamani aliyekuwa na tabia mbaya. Daming alisema tena maneno yale yale. Kusikia hayo, Shen Kai alikasirika sana na kumrushia viatu vyake kama siku ile. Daming aliondoka akisema, sitaki mke ambaye hanisikilizi. Shen Kai alijaribu kumzuia lakini alikuwa ameondoka na yeye akaanguka kadri giza lilivyoingia. Katika tukio linalofuata, mara tu mwanga ulipowaka, Jiang na wasichana wawili walicheza dansi mbele ya Shen Kai. Shen Kai hakuelewa kinachoendelea. Baada ya dance, Jiang alimuuliza Shen Kai, unampenda Daming na unataka nimuite hapa? Shen Kai alisema, ndiyo. Kisha Jiang alipiga vidole na Hayanzu, Huan na Meo wakatokea. Jiang alimwambia Shen Kai, humpendi Daming kwa kweli, ndiyo maana hakuja hapa na hawa watatu ndio wamekuja. Sasa unapaswa kuchagua mume wako kati hao. Shen Kai alishangaa sana kusikia hivyo na Jiang akaondoka. Tunaona F3 na Shen Kai pamoja. Kwanza Hiru alijitambulisha akisema, sijawahi kukudharau. Shen Kai alijibu, umekuwa ukinitendea vizuri, lakini akamkataa akisema, unapenda wanawake wakubwa kuliko mimi na mimi ni mdogo kwako. Hiru alikumbuka Ka. Kisha ilikuwa zamu ya Huan. Alisema, kati ya F4 anayejua zaidi kuhusu wanawake ni mimi, utakuwa na furaha nami daima na sitakuacha ulie, kwa hivyo unapaswa kunichagua. Shen Kai alijibu, unampenda Xiao, na akamuonya asimfanye Xiao ahuzunike, vinginevyo hata nimsamehe kamwe. Huan alijibu, Nampenda Xiao. Mwisho ilikuwa zamu ya Meo. Alisema, sihitaji kueleza chochote. Shenkai alikumbuka maisha yake ya nyuma na Meo na akahisi kwamba alikuja katika maisha yake kama malaika na alikuwa naye katika nyakati zake zote ngumu. Lakini Shenkai alisema, simpendi Meo tena, nampenda Daming tu. Meo akakubaliana. Kisha Shenkai na F3 walimuita Daming pamoja, na Daming alikuja akivaa mavazi ya harusi pamoja na wale wabwana waliowahi kumpenda Shenkai hapo awali. Meo alimshika mkono Shenkai na kumpeleka kwa Daming. Hapo Daming alimposea Shenkai mbele ya kila mtu na kuuliza, utanioa? Shiae alimwambia Shenkai, wewe ni bibi harusi mzuri zaidi duniani na wewe na Daming mtakuwa na furaha sana. Xiao na Li pia walifurahi sana na kumpongeza. Chen alimwambia Shenkai, nitakuwa rafiki yako wa karibu daima na kumpa heri njema. Rafiki zake wengine wote walimtakia mema mengi. Shenkai hakuamini kila kilichokuwa kinaendelea. Aliwauliza, ninaota au haya yote ni kweli? Kila mtu alianza kucheka. Kabla Daming hajasema chochote zaidi, alipigwa tekani na akaanguka. Alipogeuka, aligundua kwamba aliyempiga si mwingine bali Jiang. Jiang alimuuliza kwa ukali, unataka kumuoa Shenkai? Daming alisema ndiyo, na akasimama kimya karibu na Shenkai. Jiang akauliza, unamchukulia Shenkai kama mke wako? Daming akasema ndiyo. Kisha Jiang akauliza Shenkai, unamchukulia Daming kama mume wako? Shenkai pia akasema ndiyo. Kisha Jiang akatangaza rasmi kwamba kuanzia leo nyinyi wawili ni mume na mke. Daming na Shenkai wakaoana kwa furaha. Wote wawili pia walikumbuka nyakati zao bora za zamani. Mwishoni kila mtu alifurahi sana na Daming na Shenkai pia walicheza sana kwenye harusi yao. Baada ya siku nyingi kupita, Daming na Shenkai walikuwa nyumbani kwao. Walisikia kitu kinachowaka, wakaenda jikoni na kumwona Bi Ming akitengeneza kifungua chakula. Bi Ming aliwaambia, sasa nataka kujifunza ujuzi mpya maishani. Nimekuwa nikizingatia biashara tu hadi leo. Sikukuwa mwenye ujuzi katika maisha yangu. Sasa nataka kusafiri peke yangu, kujifunza kupika kifaa, kujitunza, kupanda reli ya chini ya ndani peke yangu, kupiga selfie na kupata marafiki wapya. Daming hakuamini kama huyu ndiye mama yake. Alimuuliza, wewe ni yule yule niliyemjua? Bi Ming akajibu, hakuna umri wa kujifunza na sasa nataka kuwa mtu bora zaidi.
Tunajua kwamba maisha ya Bi Ming hayakuwa rahisi. Alipitia changamoto nyingi baada ya kifo cha baba wa Daming, na kwa hali hiyo akaondoka kwenda kwenye safari ya kuzunguka dunia akipiga selfie mwanzoni. Kisha tunaona Daming na Shenkai wakiwa chumbani kwao. Daming anaandika neno mke kwenye uso wa Shenkai na kusema, nimeweka alama ya mali yangu, sasa nenda nje hivyo hivyo. Baadaye Shenkai naye anamwosha nywele Daming. Wanaishi maisha yao kama wanandoa wenye furaha. Miezi mitatu inapita baada ya ndoa ya Daming na Shenkai. Daming anamtengenezea Shenkai kifungua. Shenkai anasema, kwa nini tusiende mgahawani? Lakini Ding anajibu, kukataa upendo wa mume wako ni kosa. Kisha Daming anamfanyia mzaha Shenkai kwa kujifanya mkono wake umejeruhiwa, lakini Shenkai anagundua na Daming anaomba msamaha. Shenkai anasema, kama kusema samahani kungetosha, tusingehitaji polisi. Wanatumia muda mzuri pamoja, na siku moja Daming na Shenkai wanaenda London kwa safari. Huko wanakutana na Meo na wote watatu wanafurahi pamoja na kufurahia sana. Kisha mvua ya vimondo inaanza na Daming, Shenkai na Meo wanatazama tukio hilo zuri pamoja. Kwa upande mwingine, Hilu na Giman wanakuwa kazini. Kisha Giman anaondoka akisema ana mpango na Xiao Yu na Hilu anabaki peke yake. Anafurahia kutazama mvua ya vimondo akiwa peke yake. Kisha tunaona Chen na Li wakiwa pamoja na wanatamani jambo wakitazama mvua ya vimondo. Baadaye tunaona Xianan akiwa peke yake, naye pia anatamani jambo huku akitazama vimondo. Tunaona Ka na Terence wakiwa kwenye nyumba ya juu ya mti pamoja na nao wanatamani jambo. Kisha tunaona Xiao Yu akitembea peke yake, lakini skafu yake inakwama kwenye begi la Thomas na hapo ndipo hadithi yao ya mapenzi inaanza. Kisha tunaona Tangxing akiwa kwenye misheni yake akitimiza ndoto yake. Baadaye tunaona Jiang akitazama mvua ya vimondo. Kisha Daming na Shenkai wanaimba pamoja na mwimbaji wa mtaa na watu wote wanapenda wimbo wao kiasi kwamba wanasimama kusikia. Baada ya muda, Hanyu, Meo na Huan nao wanafika na kuungana nao. Hapo ndipo simulizi linafikia mwisho. Kama una hamu ya kuendelea kutazama movie kali kama hizi, tunaomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ya Dathom TV.